Yes, Mungu akubariki sana. Ni mtu wako Mungu Florian GR. Na tuko katika season nyingine ambayo Mungu ametupa nafasi, na leo nataka nizizungumzie ofisi mbili ambazo zinapigwa vita sana, hasa katika kanisa la Tanzania. Hapo nazungumzia ofisi ya kitume na ofisi ya kinabii. Tanzania wanaamini, Tanzania watu wengi wamejikita katika kuamini huduma tatu peke yake. Wanaamini walimu sana, wanaamini mapasta sana na wainjilisti, lakini ofisi ya kitume na kinabii inaonekana mtu akiinuka ni mtume, anaonekana mtu akiinuka ni nabii, anaonekana ni muhuni. Lakini ni Yesu Kristo anaongea, ni Paulo anaongea katika Waefeso 4 mstari wa 11, anasema akatoa wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Akatoa. Ni Yesu Kristo ndiye alitoa huduma hizi. Sasa inapotokea sehemu ambapo wanaikataa functionality ya huduma hizi zote, unakuta kunatokea udhihirisho wa nguvu za Mungu na kuwapo ni mchache. Ona nchi kama Nigeria imekubali huduma za kitume na kinabii, mtembeo wa nguvu za Mungu ni tofauti ukilinganisha na Tanzania. Ona kama Ghana wamekubali mtembeo wa kitume na kinabii, ona mtembeo wa nguvu za Mungu ni tofauti ukikompea na Tanzania. Ona nchi kama ya Zimbabwe imekubali mtembeo wa kitume na wa kinabii, unaona kuna changes ambazo zinatokea. Kwana ni uongo wa shetani kuziondoa huduma hizi mbili, huduma hizi ambazo Yesu Kristo aliziweka kwa ajili ya lengo la kumkamilisha Mkristo. Mkristo aweza akakamilika katika uchungaji peke yake, Mkristo aweza akakamilika katika ualimu peke yake, Mkristo aweza akakamilika katika uinjilisti peke yake, lakini lazima kuwepo kuna utume, lazima kuwepo kuna unabii. Nataka nizungumzie unabii kwa sana. Tunapozungumzia unabii tunazungumzia ni watu kusikia Mungu. Biblia inasema katika Yoeli 2 mstari wa 28, anasema nyakati za mwisho watoto wenu wataota ndoto, nyakati za mwisho watoto wetu wataona maono. Anasema wana wenu wa kike na wa kiume watatabiri. Tunapozungumzia mtembeo wa kinabii ni wa watu ambao wanasikia kutoka kwa Mungu. Sasa tu ukiwa ni muombaji lazima uwe ni mtu ambaye unasikia kutoka kwa Mungu. Sasa unapoipinga profeti unapinga kusikia kwa Mungu, na ukipinga kusikia kwa Mungu umepinga kutii Mungu. Na sasa kuna mtu ananielewa. Kusikia Mungu, kutii Mungu ni neno la Kiebrania wanaita shama. Shama wanaita ni ku hear from God, to listen from God, to obey from God. Wewe kusikia kutoka kwa Mungu, wewe kutii kutoka kwa Mungu inategemeana na mtembeo wa prophetic kwenye maisha yako. I don't know kama kuna mtu anaanza kunipata. Shama ni kusikia kutoka kwa Mungu. Kwa kusikia kutoka kwa Mungu ni prophetic. Hauwezi ukamtii Mungu kama usikii Mungu. Hauwezi ukafuata Mungu kama usikii Mungu. Au unawezaje ukaiendesha huduma hiyo ya kichungaji kama usikii Mungu? Au unawezaje ukaendesha huduma hiyo ya kiinjilisti kama usikii Mungu? Paulo anawaambia Wathesaloniki, nilijaribu kuja kwenu kwa mara kwanza, mara pili, lakini shetani alinizuia. Kwa it means huyu mtu anajua mtembeo wa roho, na mtembeo wa roho ni unabii. Biblia inasema the testimony of Jesus is a spirit of prophecy. Ushuhuda wa Yesu Kristo ni roho ya unabii. Unawezaje ukapinga ofisi hizi mbili? Unawezaje ukazikataa ukasema mitume na manabii walipita? Mtume wa mwisho ni wengine wanakuambia ni Apostle Paul. Unakuja kuangalia sio sawa. Ni vile tu watu hawafahamu katika ukweli. Ni vile watu hawafahamu na wanaitenga ofisi hii. Kuitenga ofisi hii wanasababisha mtembeo wa nguvu za Mungu kuwa ndogo ndani ya nchi. Lazima tukubaliane na kuna watu wanasikia Mungu. Lazima tukubaliane kuna watu Mungu ameweka kwenye ofisi ya kinabii. Lazima tukubaliane kuna Mungu ameweka watu katika ofisi ya kitume. Lazima tukubaliane na vitu hivyo. Lazima tukubaliane ili kuruhusu mtembeo wa Mungu katika hali hizi yetu. Lazima tukubaliane kwa Mungu aliinuaga wainjilisti, waliinuka wakina Moses Kulola, wakaweka foundation za uinjilisti, wakaanzisha makanisa. Lakini waliinuka watu wenye anointing ya teaching kama Mwalimu Christopher Mwakasege, wamehubiri, wamepanda. Lakini lazima tukubali kuna Mungu aliwainua watu kama wakina Apostle the Prophet Mwingira, wakaanzisha Apostolic and Prophetic Movement. Lazima tukubali. Lazima tukubali watu kama kina Dastan Maboya waliinuka. Lazima tukubali ili tuweze kuruhusu mtembeo wa Mungu. I think kuna mtu ananielewa sasa. God bless you. I sign out. Ni mtu wako Mungu.
Florian GR.